Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, mmoja kati ya mchezo safi wa Kombe la Mapinduzi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo majira ya saa 10:15 jioni ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya klabu ya soka ya Azam. Kwa upande mwingine, mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zilikuwa zikishambuliana, huku kwa upande wa Yanga tuliweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi lakini hawakuzitumia, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu hizo zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya 0-0, na ndipo mikwaju ya penati ilipowadia. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga wao ndio waliokuwa wa kwanza kupiga penati kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, na penati hiyo aliweza kuipata, huku Azamu kupitia kwa Lusajo Mwaikenda aliweza kupata penati yake ya kwanza. Lakini mpaka penati zinapigwa, basi ifahamike Yanga Sports Club walipiga penati 9, huku Azamu wao pia wakipiga penati 9. Na katika penati 9 ambazo Yanga wamepiga, basi ifahamike Yanga wamepata penati 8. Penati ambayo Yanga wamekosa ni mchezaji Yasin Mustafa ambaye aliweza kuikosa mara baada ya kupaisha mpira. Lakini kwa upande wa Azam penati zote ambazo zimeweza kupigwa, basi siku ya leo waliweza kutumbukiza nyavuni, na Azam wameweza kufuzu hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Na sasa Azam watakwenda kumsubiria mshindi kati ya Simba ama Namungo, watakwenda kucheza naye fainali. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Azam ndiyo klabu ambayo inaongoza kwa kulitwaa kombe hili la Mapinduzi mara nyingi. Wameweza kulitwaa kombe hili kwa mara 5, na ukiangalia kwa upande mwingine Yanga yeye alikuwa ni bingwa mtetezi, na ndio hivyo bingwa huyu mtetezi ameweza kuondolewa katika hatua ya nusu fainali kwa mikwaju ya penalti dhidi ya kikosi cha Azam. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alisimama Abu Twalib Msheni, namba 2 alisimama Dickson Job, namba 3 ni Yasin Mustafa ambaye aliweza kukosa penalti, 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 Yannick Bangala, 6 ni Zawadi Mauya, 7 Faisali, 8 Jizazi Ducapel Moloko, 9 Faridi, 10 Ntibazonkiza, 11 Heritier Makambo. Ambapo katika kipindi cha pili mchezaji anaofahamika kwa Dickson Ambundo aliweza kuingia, bila kumsahau Fiston Kalala Mayele pia aliweza kuingia, na mchezaji mwingine ambaye aliweza kuingia ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Johora kwa ajili ya kwenda kudaka zile penati na hakufanikiwa kudaka penati hata moja. Hakika siku ya leo tumeweza kuishuhudia nusu fainali ya kwanza ya kibabe kati ya Yanga dhidi ya Azam. Bwana, kama umefanikiwa kuitazama nusu fainali hii, tuambie kwa upande wako kati ya Yanga na Azam, kwa upande wako unamchagua nani mchezaji bora? Asante kwa kuwa nasi.